Joto la dabi likiwa linaendelea kuhanikizwa viwanja vya Twiga na Msimbazi. Taarifa kwa umma jioni hii ni kutoka kwenye wekundu wa Msimbazi Simba, ikisomwa kama ifuatavyo, wakisema klabu ya Simba ina utaarifu umma na wanachama na wapenzi wake kuwa itaingia uwanjani siku ya Jumapili tarehe 15 Juni 2025 kushiriki mchezo nambari 184 kama ilivyopangwa na Bodi ya Ligi Kuu Tanzania. Mabadiliko yoyote ya kujaribu kuahirisha mchezo huu ni batili na kinyume na taratibu za uendeshaji wa mpira wa miguu. Kwa msingi huo, klabu ya Simba haitashiriki mchezo wowote wa namba 184 isipokuwa ule uliopangwa kuchezwa siku ya Jumapili tarehe 15 Juni 2025. Tunawaomba wanachama na wapenzi wa klabu yetu kujitokeza kwa wingi kuijaza, hapa ni kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa siku hiyo muhimu ili kuiunga mikono timu yetu. Nguvu moja imetolewa na uongozi wa klabu ya Simba 12 Juni 2025. Ikumbukwe zimebaki siku tatu kuelekea mchezo mkubwa wa Kariakoo Derby ambao bado una utata, haijulikani je utachezwa vipi, lakini wekundu wa Msimbazi Simba wamekuja na taarifa inayosema kwamba wao hawatashiriki mchezo wowote ule mwingine tofauti na mchezo wa Juni 15 ambao ni nambari 184. Hivyo ukipangwa tarehe nyingine wao pia hawatacheza. Je, unaiona remix ya hatuchezi part 2? Kwa sababu ikumbukwe majuma kadhaa yaliyopita, watani zao Young Africans nao pia walitangaza kwamba hawachezi mchezo huu mpaka pale sababu za kuahirishwa mchezo wa Machi 8 zitakapotolewa. Na leo hii Simba naye anasema Juni 15 dabi haina kipengele, hivyo twende tukasakate kabumbu, na kama itatokea mipango tofauti na hapo, basi mchezo hautachezeka siku nyingine tofauti na Juni 15. Nini maoni yako kuelekea sakata hili la dabi? Na je, unaiona dabi ikichezwa? Na kama ikichezwa unaona kwa hali gani Yanga ataingia uwanjani, au matumaini yako ni yapi? Ni Juni 15 saa 11 pale uwanja wa Benjamin Mkapa, nyasi zitatikiswa, Mpanzu Pacome. Kama kweli watani wataingiza timu, basi Simba na Yanga tutaziona Juni 15 pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Mimi ni Fabiano, storyteller wako wa leo, M15 TV. Sisi ni habari na sisi ni Mungu, juhudi na nidhamu, vitu pekee vinavyotuongoza katika maisha yetu ya kila siku. Usiache kusubscribe na kufuatilia taarifa zaidi za kuelekea dabi yetu, ambapo kuelekea mchezo huo pia tutakutana na baadhi ya mashabiki kuweza kuihanikiza na kuelekea dabi hii. Mimi ni Fabiano, kana sisi M15 TV, Mungu, juhudi na nidhamu, vitu pekee vinavyotuongoza katika maisha yetu ya kila siku.